Shika ujinga wako. Nini unafanya?
Kipenzi, huyu atakuwa amekosea namba, lakini Bahati ni mwanaume.
Yaani unanionaje labda? Unanichukuliaje Lukman? Huyu ni nani anakutumia hizi meseji? Huyu ni nani ambaye anakutumia hizi meseji za mapenzi? Bahati ndo nani? Kwani nimekukosea nini Lukman? Au ni kipi ambacho hauridhiki kwangu? Unanisaliti. Unatafuta wanawake wengine huko nje. Kwa makosa gani ambayo nimekufanyia mimi? Nakosea nini kwako? Ni bora ungeniambia nikajua kosa langu kama bwana nimemkosea mwanaume wangu hapa, nikaelewa kweli nimemkosea huyu mtu. Ni nini hichi?
Usinifikirie vibaya kipenzi. Bahati ni mwanaume na Bahati ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu Bahati. Kwa hiyo hivyo ambavyo nafikiria sivyo nilivyo.
Bahati ni mwanaume. Unanifanya mimi mtoto mdogo, sio? Unanifanya mimi sina akili. Bahati ni mwanaume. Nakupenda. Siwezi kuishi bila, angalia. Shika upumbavu wako. Shika! Shika ujinga wako. Nini unafanya?
Kipenzi, huyu atakuwa amekosea namba, lakini Bahati ni mwanaume na Bahati ni rafiki yangu. Nishakuja naye hapa pia, unamjua Bahati. Pengine jina tu umelisahau.
Yaani unanionaje labda? Unanichukuliaje Lukman?
Mimi na wewe tumetoka mbali sana. Usilie tafadhali. Mimi sipendi kuona mwanamke analia. Sipendi kuona ukiwa na huzuni. Sawa? Futa basi machozi yako. Tafadhali naomba unyamaze. Shika. Hizo zote ni zako. Umeamini sasa kama Bahati ni mwanaume? Nakwambia mimi siwezi kukuchiti na kuchiti wewe jamani, nakwenda kwa nani? Unajua wewe ni mwanamke mzuri sana. Yaani wewe ni malkia wa warembo wote katika dunia hii. Nikipewa nafasi nyingine ya kuchagua mwanamke, basi nitaendelea kukuchagua wewe. Kwa sababu na kila kitu ambacho mimi nakipenda katika maisha yangu. Mungu amekupa ulemavu fulani hapo nao.
Nimekuamini. Lakini basi mwambie asikosee tena siku nyingine.
Usijali kipenzi. Yaani sasa hivi natoka nje nampigia simu naombe bwana usikosee tena kunitumia message za mapenzi. Kipenzi changu ana wivu, unaniharibia huku.